Mambo vipi, karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kujaza nywele, kurefusha nywele, kuzifanya nywele kuwa nzuri na zenye kupendeza na kuwa na muonekano mzuri wenye mvuto zaidi. Vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo siku hii ya leo, tunatakiwa tuwe na mdalasini. Unaweza ukanunua mdalasini kama huu ambao upo kwenye pakti haujasagwa, na ukachukua mdalasini huu ukautoa kwenye karatasi kama hivi. Baada ya hapo unaweza ukachukua hivi, huu ndo mdalasini ambao tunausema, lakini haujasagwa. Unaweka kwenye blender kama hii ukiwa nyumbani. Baada ya hapo unausaga. Ukishausaga unachukua unga wake unaweka kwenye bakuli. Pia baada ya hapo ukishaweka ule unga wake ambao tunauhitaji kutumia katika nywele, utachukua mafuta ya olive oil, vijiko viwili utaweka katika mchanganyiko wa mdalasini ambao utakuwa umeshausaga. Baada ya hapo utachukua asali vijiko vitatu ama viwili ambao utakuwa ni asali mbichi ambao utakuwa umeiweka katika, utaiweka katika bakuli lako ambalo lina mchanganyiko ambao ni wa mdalasini uliosagwa wa unga na vijiko viwili vya olive oil na vijiko vitatu vya mafuta na vijiko vitatu vya asali iliyo mbichi. Baada ya hapo utachanganya mchanganyiko wako wote katika bakuli, kisha utapaka kichwani kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Mchanganyiko huo jinsi unavyokuwa unaupaka, utaanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele, na nywele yako hakikisha imelowana mchanganyiko huo wote. Baada ya hapo utachukua kofia ya plastiki utavaa ndani ya dakika 45, kisha utaosha nywele yako kwa kutumia shampoo. Hakikisha nywele yako unaioshea shampoo, usioshe maji au sabuni. Nywele yako unapoiosha na sabuni ya unga ama maji tu peke yake unaidumaza, kwa sababu vile vitu ambavyo utakuwa umeshaviweka ni vya asili, vimefanya nywele yako kuwa nzuri na mzizi wa nywele umekuwa mzuri na wenye kuchangamka. Lakini pindi unapokuwa unatumia sabuni ya unga kuoshea nywele yako, tayari ule mzizi unakuwa unaufanya unakuwa ni wa baridi na unarudi ndani na nywele yako inadumaa. Hakikisha unatumia shampoo kuoshea nywele yako unapokuwa unafanya steaming hii ya asili. Fanya hivyo kwa wiki mara tatu, nywele yako itakuwa nzuri na yenye kupendeza na yenye mvuto zaidi. Hakikisha unapokuwa unafuta nywele yako, futa kwa taulo safi na uiache nywele ikauke yenyewe, ndipo ichane na uipake mafuta kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele, kisha ifunge mabutu. Kama ni usiku lala, kama ni mchana ichane, ama unaweza ukaisuka, itakuwa nzuri na yenye kupendeza. Pindi unapoisuka umeweza kuiwekea steaming hii, nywele yako inakuwa nzuri na inanyooka vizuri sana. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Bye.